Nimekutana na ma-OCD wa wilaya zote 11 za Zanzibar. Nia na madhumuni ya kukutana nao ni kukumbushana kwenye utendaji wetu wa kazi. Kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika maeneo, mojawapo ikiwa katika kipindi hichi cha hivi karibuni kuna baadhi ya maeneo matukio ya uhalifu yameongezeka. Kwa hivyo mkutano nao kuwaelekeza namna gani ya kupunguza matokeo ya uhalifu katika maeneo yetu, wao wakiwa kama ni wasimamizi wa matukio yote ambayo ya uhalifu na mengine ya usalama barabarani katika wilaya, kwa sababu wao ndio wakuu wa polisi wa wilaya. Basi jukumu lao ni kuhakikisha kila jambo ambalo linatokezea katika wilaya zao, wao ndio wanaotakiwa kujibu. Wasijitenge kwa kuwa masuala ya uhalifu pengine wakaona labda haya yanawahusu ma OCCID na masuala pengine ya barabarani yanawahusu wakuu wa polisi wa usalama barabarani wa wilaya. Wao ndio wasimamizi wa mambo yote hayo. Kwa hivyo ni kuwakumbusha tu kwamba lolote linalotokea katika wilaya, wa kuwajibika ni yeye kama OCD na sio hao. Kwa hivyo ilikuwa ni kukumbushana na kupanga mikakati mizuri ambayo ya kuhakikisha usalama katika maeneo yetu unatamalaki. Wananchi nao nawaambia kwamba swala la kutunza amani katika maeneo yao nao ni pati, kwa sababu kutunza amani au kuhakikisha amani katika eneo lako unaloishi linaanza na wewe. Kwa hivyo na wao ni sehemu ya huo kutunza amani. Kwa hivyo sisi kama jeshi la polisi tutaongeza mashirikiano kuhakikisha hiyo amani inazidi, lakini wao ndio wanatakiwa waanze na sisi tutakuwa tunajazia.
Kwenye domain management hakikisheni kabisa mnajua maeneo yenu na maeneo tete na maeneo yenye athari kubwa sana kwenye mambo ya uhalifu, yasimamieni. Kwa wale maOCD wanaotoka kwenye maeneo yenye mahoteli kaskazini na kusini, muwe makini sana, watuambie mwizi ni nani. Na kwa kufanya hivyo, tukianza tabia ya kuwakamata wafanyakazi pale wizi unapotokea ndani, na waambie kabisa hutosikia wizi wa nani wa ndani ya mahoteli. Pamoja na hiyo lakini na sisi lazima tufanye nini? Tusimamie taratibu zetu za usalama barabarani. Madereva wakikamatwa kwa kesi mbaya kama hizo wakae mahabusu, msiwaonee huruma. Na hakikisheni hizo kesi zinafika mahakamani.